Jamani, Manzi wa Kibera.
Amejaajaa kwenye mjengo.
Mambo vipi?
Kumbuka kwa hivyo hivyo kumbe. Unajua mimi sijai kutana naye, mara nyingi nakutana naye kwenye mtandao.
Hivyo hivyo vipi? Vivyo hivyo vipi?
Yaani anapendeza.
Manzi wa Kibera, mambo vipi?
Aha. Mambo ni mbaya juu Clemo, unajaribu kupenduzia mzae ama?
Hata
Halo.
Mbona unaniona nikikaa poa peke yako?
wasema mzae ndo huwezi kubali.
Utakula dondi.
Jamani.
Utakula dondi.
Mzee
Kwa hivyo ni mali ya mzae ndio tunaiona hapa.
66 years old girl.
Wewe by the way unakuwaga na miaka mingapi Manzi wa Kibera?
nilikwambia na 66 mwene.
Mimi nachezea 22 years.
22.
Ah, Manzi wa Kibera jamani, miaka yote hii mwenzetu uko 20.
Ah.
Nini unajifanya kama unanijua?
Tumekusikia kitambo jamani.
Haya.
20 ni 2019 ama 20 ngapi tumemsikia Clemo?
Ah, tumemsikia kwa muda.
But from the horse's mouth.
Aha.
Me I'm
Miaka 22.
Hadi nimemsikia kwa muda.
22 years. Niko 22 years. Kwani wewe unaona nakaa 45?
Utatuambia tu.
Shule tulimaliza lini kwani? Kwa sababu kuna miaka 22.
We, sasa ndashinda nimesema. Sikuenda shule but niko na certificate.
Oh.
Wacheza kaa wewe.
Haujui sijai kuoji, sio ndo maana nauliza.
Aya, sasa wacha niambie Clemo.
Aha.
Nilifika class 3.
Aha.
But niko na certificate.
Tuongelee certificate ya wapi hiyo? Ya.
Class 8, form 4.
Aha. Aha.
Niko na PhD.
Aha. Oh.
Niko na degree pia.
Hizi za maisha ulizipataje? Kwa sababu wengi tunajua, tunaamini uko nazo.
Wewe usijali, bora niko nazo. Qualifications.
Hizo si kuvunja sheria hiyo jamani.
Nini mwende?
Si kuvunja sheria kuwa na vyeti hivyo na hujahitimu.
Na hujahudhuria shule.
Wait, kukuwa na document ni dhambi?
Ni kuvunja sheria.
Sasa umezipataje?
As in, mimi kukuwa na document ni kuvunja sheria mwende?
Kama uko na school, by the way ni ukweli, it's a crime.
No.
Ulizipataje?
Lazima nikuwe na documents. Kama binadamu sasa, utanisuaje juu ya my document?
Aha. Kwa sababu wengi tunaamini unazipata ukishaenda shule. Wewe ulizipataje?
Si nilienda shule Gumbaru.
Ah.
Ah.
Basi tupeleke pole pole.
Ah.
Ulichukua River Road.
Oh, usijali. Nilienda Kilimani.
Manzi wa Kibera, unajua watu wengi wao wanadhani kwamba hivi vitu vyote wanavyovifanya ni kiki tu.
Yeah.
Wewe kwamba kwa mfano kwamba hata hiyo ya kuwa na mzee mzae yule wa 6 years, watu wengi wanasema hii ni kiki.
Kiki vipi jamani?
Hey, leta pete ndio hiyo tunaonyeshwa
Kiki.
Hii ndio ile ya juu, hii ndio ile ya juzi mzee alikuwa anapiga goti.
Invite only. Hii inakuja na invite watu 12 peke yake
Ah.
kwenye wedding.
kwenye wedding. Je, mwende na Clemo mpo?
Hii imepangwa kufanya lini?
Ha, usijali.
Leta hapa karibu kwenye kamera yangu nione basi.
Tutatoka Kibera asubuhi tukienda church. Uko ready?
Ah. Ah, tupate mwaliko tunakuja.
Ni watu 12.
Tutatoka Kibera ghetto, eh?
Unasema ni watu 12 ndio wanapata mwaliko.
Ah.
12 people invites.
Wakiwemo nani? Akiwemo nani?
Kai mtu naweza. Okay, bado sijatoa.
Familia ama bado hujajua tayari ni nani ambao
Definitely familia wako side zote, but si familia wote, kuna watu wanakuja na bad intentions. Yeah, so kutakuwa na watu 12 and then kutakuwa na watu 5 wenye napenda, 5 wenye yeye anapenda.
Ah, wengi wanataka kujua yule mzee mlikutana naye wapi?
Si TikTok, si yako TikTok.
Oh, kwa hivyo ulimpata TikTok pale.
Alislide after nimetafuta ule mheshimiwa wezi ule.
Oh, yule Salasia.
Salasia.
Hata jina yake nilisahau. Huyo ni gari ya kwenda wapi?
So mzee aka come through.
Aka come through, aka fill the gap kwani?
Na wewe mwenyewe ukampenda.
Anaitaka aje nimwangalie sasa kwenye TikTok. By the way, mzee anaitwa?
Nani? Ai, nilifunga hizo accounts. Wanawake walikuwa wamejaa hivi kwa DM.
Mzee
Imagine.
Ona Clemo.
yule ashaoa before.
Alikuwa na bibi.
Naomba tuende break kwanza.
Huh?
Hizi habari zimeanza kuwa na moto. Kwa hivyo unasema mzee alislide kwenye DM TikTok.
TikTok.
Yule mzee alikuwa TikTok yule.
Ndio hivyo nashangaa.
Alikuwa TikTok nikafunga juu ya madem.
Na wewe ukafunga.
Madem walifanya nikafunga mwende, si ati nilifunga kwa kupenda ama kumkazia maisha. Madem like
Sema hii pete ni inamaanisha watu waliko ni 12.
Mzee alikwambia ilikuwa pesa ngapi? Pete. Ilikuwa pesa ngapi?
Hajanionyesha bado.
Oh, hajakwambia ilikuwa pesa ngapi hiyo pete, alinunua pesa ngapi?
Simchunguzangi.
Mzee mwenyewe kwani anafanya shughuli gani vile?
Ana shughuli zake tu.
Nifanye biashara.
Fanya biashara.
Maarufu.
Maarufu.
Hapa mjini.
Flamboyant. Flamboyant businessman.
Flamboyant. Ila Manzi wa Kibera anakuwa na kwa amsha amsha. Kuna time kuja akapatiwa V8 ile. Ile ilikuwa story ni ukweli kabisa ile.
Da, V8 nikapeleka garage. Wakakata nayo.
Garage wakatana nayo tena.
Wakakata ikakuwa magarage.
Ulishindwa kulipa.
Mimi hata sijui walinizungusha mwende nikawachia tu.
V8.
Alikuwa amepewa na nani?
Si nilibuy. Kwani huko uliona Manzi wa Kibera nikalipa 1 million kwa number plate imeandikwa Manzi wa Kibera.
Oh. So uko umenunua V8 ama uko umenunua number plate?
Nilinunua V8. Nilinunua V8 na sikutaka number plate normal because I'm just extra, like mi ni ule dem shamra shamra, unaona.
Aha. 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 V8 ile ulizo shilingi ngapi kwani?
Hey, kwani V8 nakonga how much?
Ah ah, ile yako ulinunua.
6 point. Yangu ilikuwa 6 point.
Aha.
Ilikuwa mpaka na sunroof.
Na wasema V8 ilikuwa mpya kabisa ile.
Ilikuwa mpaka na screen nyuma tatu.
So imekuja tena umepeleka garage kufanya nini?
Nilipata accident.
Ukiwa nayo wewe. Ah, garage ukaenda ukaiacha.
Jamani.
Sasa wakanisumbua mimi ndo unaona hata hadi wale.
So kwa hivi sasa unaendesha gari gani?
Kwa hivi sasa nachukuliwa tu Uber lakini executive.
Takuja kutua.
Mi siendangi na hizi Uber za ufala mimi.
Na nasema hiyo yote ni mzee ndo anasababisha.
Executive. Mzae ana foot the bills, mzee kijana.
Ako wapi leo hujakuja naye?
Tumefika kwa gate, ameitwa meeting. Yeye akaenda.
Yule ametwa meeting.
Ah? Don't try.
Ametwa meeting na nani? Na nani?
Sina business partners wake mwende. Ukiniona nakaa hivi nakaa shilingi 2. I don't work.
Mwonekano wa mzee umekuja, yani amekuwa kisanii zaidi, miwani ni nini. Ile leo ndo umembadilisha ama hata ukimpata alikuwa vile vile?
Okay, nikimpata alikuwa mtu wa suti suti. But sasa unaona aliona mimi ni mtu shamra shamra. Sasa ilibidi ya blend. So ndio nikamwambia.
Siku hizi unapiga mashoti.
Nikamwambia si mzee, ni mzee kijana.
We? Anaitwa Manzi wa Kibera.
Wa Kibera.
Sasa unajua Manzi wa Kibera, kuna mtu anakusikiliza wewe hapa Radio Maisha sasa hivi.
Na mko
Anakusikia unasema kwamba ulinunua V8 6 point something, ukalipa milioni, umesema ilikuwa ni nini?
Ikakuwa magarage. 1M.
Ya number plate hiyo.
Ya number plate.
Branded. Manzi wa Kibera branded. Si tu number plate mwende. Sasa wewe pia unaweka chumvi.
Bado unaishigi Kibera katika, kwa sababu lifestyle ni kana unayo.
Yeah.
Una maisha mwenyewe ya hali na mali. Unapanga kuhama labda, ama tu uko tu sawa vile vile tuna pesa zako lakini uishi pale pale.
Na bado tuko Kibera.
Unajua siri mwende ni hivi. Ndio ukae poa hii Nairobi, usijieke on the fast lane of life. Unaona sasa nikiishi Kibera nikilipa 3000 a month. Sasa niki 3,000 ilipanda, last year ilikuwa 2500.
Unapanga 3,000 mwenyewe.
Sasa
Sasa V8 pale ulikuwa unapaka wapi?
si niko na rafiki huko.
Garage.
Unapaka ufuna ya
Natembea kidogo tu. Nakwambia earth is hard, earth is hard. Sasa umesikia mwende? To cut cost ya hii maisha Nairobi specifically.
Yes.
Unaishi nyumba 3000. Alafu the rest of the money unapiga luku. Luku na unakula wanja area.
Luku luku.
Na luku nayo unasema unaipiga.
Unapiga luku, unapiga na unakaa jobless corner.
Wewe mwenyewe unafanya kazi gani kwani Manzi wa Kibera?
Ndio ilikuwa swali langu pia mimi.
Mimi sasa mzee ananifanyia kila kitu, wengine wote niliwa block wote.
Lakini hapa nje kwa sababu una umaarufu wako, watu wakujua kama, wanakujua kama msanii, kama socialite, wanakujua kama nani haswa Manzi wa Kibera?
Eo.
Mimi wananijua kama Manzi wa Kibera, de mwenye aogopangi kusema ukweli. I'm on the lowest, like mimi ni Vera Sidika low budget. Hata si Vera, nimepita Vera, mimi ni Kim Kardashian. Black China. Black China low budget. Sasa umesikia? Sasa ukiwa hapo low budget usijaribu.
Alitoa Black China ametoa nini?
Ametoa lips, ametoa mahaga, nini?
Mimi sasa ndio nimemreplace kwa sasa.
Okay, sawa.
Yeah, sasa mimi ndio yeye.
Yes.
So nilikuwa nakwambia siri mwende.
Ni.
Rahisi, hata sitaki kuongea sana. Ishi nyumba ya 3K, hii pesa ingine piga luku na hautaona ukistressika. Ndio mimi hivi naishi hivi.
Na kuinvest katika property.
Kuinvest utainvest huko mbele, ma millions ukiingia. Hapa sasa tunacheza na hapa kwa luku.
Sasa uko na millions lakini.
Ah? Millions zangu nimekwambia huko mbele ndio nda invest.
Oh, sahi unapiga luku.
Zipo. Zipo. Sasa napiga luku na naka jobless corner.
Okay.
Is
Hizi pesa nyingi kwa hivyo unazitoa kwa kazi ipi ambayo unafanya wewe?
mimi kitu ya kwanza, mimi sikanangi. Mimi nilikuwa na muongozano ya wanaume, but niliwachaga hiyo story.
Ulikuwa una?
Mungu.
Muongozano like hivi kirende ya wanaume. Like kama like a community of men.
Oh, ulikuwa na wanaume wengi wewe?
Sasa nikachorea hizo story nikaingililia mzae. So mimi sahii niko na mzae mwende na sitaki watu waanze kuniinvolve na watu wa kitambo. But kitu nataka tu kusema for the first time maybe, jana venye juzi venye mzae aliniengage, unajua bado nimefurahia mpaka naona ni jana. Juzi venye niliengagewa, nilikuwa na furaha mpaka nikafungua server first time.
Alikuwa bado, by the way, hiyo part nilikuwa sijakueleza.
Alikuwa hajaingia kwa Saitoti bado.
Nani mzee?
Alikuwa hajafika
Oh.
Walikuwa wana abstain.
State House. State House ilikuwa tight security.
Walikuwa wana abstain.
Nilikuwa nimeweka kifuli. Sasa
So nasema for the first time ndo mzee.
server akafungua. Lakini venye alifungua hiyo server, mi sikufurahia na hiyo maneno.
Mzee achangamki ama inakuwaje?
Nimeanza kuogopa.
Sasa
Mzee achangamki.
Kadri ya uwezo wako.
hakuperform, hakufika hata nusu, hawezi.
So itakuwaje? Inabidi amesaidiwa ama una mpango gani?
Sasa kuja polepole, na unaingilia relationship yetu nani?
Oho.
Sasa mi nataka nikalishe mzae chini Mwende. Mi wacha nieleze Mwende, we Clemo kapo. Mwende, sasa mi nataka nieleze mzae hivi. Tukae chini, tutafute wa kumsaidia. Young blood.
Assistant.
Yeah, young blood.
Ndio Clemo alikuwa anakimbizia story ndio ufike hapo.
Ima, na, anafikiria ni yeye ata replace.
Hapana, ni unajua options ziko.
Usi Clemo uko nje tafadhali, hata uyuko kwa list.
Options unajua sasa. Sinitoe pesa please. Kwa hivyo ni kama tunataka assistant tutafute hapa ama uko naye tayari.
Tunataka assistant.
Nimeona umekuja na manager.
Ah, wachana na manager. Tuko mzae.
Na manager ni mtu wa miraba.
Mtu amebeba minne.
Sasa
Mtu wa miraba minne.
Manager anaonekana nguvu anayo.
Mwende, sasa nilikuwa nasema hii mambo ya mzae, tunatafuta young
Management.
Ati management inaonekana uwezo anao.
blood. So tangazo, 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 Manzi wa Kibera anatafuta young blood.
Nini, sema ni yako unataka qualification kama gani?
Tumeni nini DM. Si ndio nasema sasa mslide DM, lakini kuna watu staki wa slide.
Qualification kama gani?
Staki ule mtu wa Karen wa gospel slide.
Ringtone.
Ringtone.
Bye! Staki.
Aha.
Staki. Hao wengine wanaweza DM, lakini Ringtone na mwingine sitamtaja, Brown Boys, Cool Kid acid slide hivyo.
Haya.
Lakini wengine wote
Others.
Others.
Others, you are welcome.
hebu jitokeze,
Others.
Jione.
Jieleze.
jionyeshe.
Manzi wa Kibera na kungoja.
Uliniambia kwamba unauza products za kuongeza makalio.
Oh yes. Yeah.
Ni biashara ambayo unafanya sasa hivi ama umeiacha?
First thing first, nataka kudeclare mara ya 50th. My body is fake, my ass is fake, my butt is fake. So, hiyo harakati ya kukua flat screen. Clemo unaniangalia, ni fake.
Aha.
Unataka ku
Unataka kuziguza?
Hey,
Nikukaribie?
Ai.
Utapigwa na mzae.
Ako farm tu.
Wa miraba ndio atakupiga ndugu yangu.
Oh, wasema
Management.
Mwende.
Mzae na nguvu zipi?
ati manager.
Kwa mpole. So hiyo harakati nikaona wanaume dem akonaga akipita wanaume wako hivi.
Aha. Wasema mwenyewe ulikuwa uko flat
Kitambo ulikuwa flat.
Nilikuwa Mkikuyu wa kweli, like a real Wambo.
kabisa.
Nilikuwa Wamboi, like Wambo mbaya
Aha.
Mbaya sana.
Aha.
sana. Dem akipita wanaume wanazunguka na yeye mpaka wanakula semisako. Nikasema no way.
This cannot happen.
Siwezi, yeah, siwezi kuwa na kapo ati na chali ati dem akipita sasa niko na existent ako tu. Nikachangamka.
Kapiga haga.
Nikaenda nikatafuta rafiki yangu nikamwelezea. Akaniambia yeye zenye anajua ni za kumeza.
Aha.
Akanipatia ya kumeza. Mwende wapi?
Haikuji.
Haikuji. Nimetumia hela, si ati alinipea bure.
Aha.
Hela. Tukatoka hapo. Aliyekuwa akiuza akatuintroduce kwa za kuingiza chini.
Ha?
Nakwambia earth is hard Mwende.
Aha.
Urembo inataka kazi. Akanipea kuingiza, ikafanya, lakini side moja ikakuwa we.
Haijajipa.
Haijajipa.
Aha.
Side moja haikujipa, shughuli haikukua.
Aha. Sasa kafanyaje ndio hii side moja toshana na mwenzake?
So nikakuwa na vadera.
Akiangai.
Nakwambia nikakuwa na vagadera stoki.
Aha.
Sasa nikampigia simu nikamwambia, hey, hizi product.
Haubadilishi rafiki muda huo bado. Huo rafiki moja ndio bado ya kupata hizi options zote.
Sasa niko ndani, niko kwa dera Mwende stokagi. Ile aibu. Hey, nikampigia nikamwambia, mimi mam, nimevumilia like 2 months na sioni kukiwa poa, juu hata side moja imechomoka, side ingine imekataa. Imekataa.
Aha.
Akaniambia, wewe usijali Wambo. Hii kama wewe umeamua unataka tutatafuta. So tukaenda tena product ingine. So first ilibidi kwanza hii ingine kwanza itibiwe hii.
Ipunguke.
Ikaepoa juu sasa ilikuwa kama Mount Kilimanjaro, alafu kuchini plateau.
Zikuje level yani.
No, sasa ibalance.
Mhm. So inabalansiwa sasa kuja levels.
Sasa ikabalansiwa ndio tena nikameza yenye natumia sasa.
Kwa hivyo unameza ndio ukiacha kumeza?
Nikiacha kumeza after 6 months niko soko mbaya.
Oh.
Ngoja. Ukiacha kumeza ina evaporate.
Kwa hivyo
Ina evaporate, lakini after 6 months hivi, 7 months.
Oh, utakupatia period.
Unatesa,
Grace period. Utampatia grace period.
utatesa 6 months. So kwa saa hii
Kwa hivyo kuna time inapotea kabisa.
nikikosa kumeza, but we siwezi risk, lazima nimeze hata kama ni one week na meza tu.
Unaziuzaga hizo dawa?
So saa hii badala nione watu wakiteseka hapa, sijui anauzwa vitu mbaya, sijui nini nini. Mimi watu wa slide DM yangu YouTube, wa slide DM yangu Instagram, TikTok, niko na namba yangu 0705 331 180. Ndawasort bila uwivu, bila nini. Juu mimi hata nikikaa hivi siwezi chukua wanaume wote. Unaona? Ni mmoja tu mzae.
Lakini wanaume wenyewe wanapenda zigo.
Si kunipenda, like wananifuataga. Wananihonga hadi niwape time yangu. But sikuagi hivyo, sikuagi fisi. Nakuaga faithful.
Unavaga vigodoro saa zingine?
Mi sivagi hivyo, we, buni amke we. Mimi si wa vigodoro we. Hii ni sponge ya kukuja na kuenda. Nikaa mgeni.
Anatuonesha.
Nikaa mgeni anakuja anaenda mwende.
So nasema hii kuimaintain lazima uko unakunywa
Ai, kigodoro bwana.
Ah, si
kigodoro.
Umekiona?
kigodoro lakini si natural, unaona? Ni vitu tu
Plastic.
chemicals hivi.
Wacha akae kwanza tutoe pesa.
Wacha. Lemo, unapetea diamond. Ukuje, ugo on your knees.
Uko asema wanje uko.
Ugo on your knees na diamonds. Rada safi.
Uliniambia kuna ma-aunties.
Kuna aunties, uncles, cousins.
How is your relationship with them?
Wako happy, wananiambianga ndaomoka lini niwasaidie. Imagine wananiambianga Wambo, lini? Lini sasa? Nawaambia tulieni.
Labda ushafanikiwa pia kupata watoto ama bado?
Mimi 22 year old hawezi jua mambo kama hizo surely, Clemo. Utafanya mzee aniache akifikiria mimi ni mzee kae.
Kwani hii shughuli ulianza lini?
Show gani?
Hii shughuli ya Manzi wa Kibera.
Mbona unanichunguza hivyo? Umetumwa.
Lakini Manzi wa Kibera uliniambia uko na mtoto.
Eh?
Uliniambia uko na mtoto kwenye podcast interview.
Niko na.
Manzi wa Kibera.
Aha.
Uliniambia kwenye podcast yangu jamani, The Queen's Podcast. Ukaniambia uko na mtoto.
Niko na mtoto. Ako 42 years old.
Ati 42? What do you mean?
What do you mean, Mwende?
Mtoto ako na 42 years.
Imagine.
Kivipi?
Tusonge tuko mbele pamoja, twende mbele Mwende.
Hivi alikuwa ananidanganya?
Ati nilikuwa nakudanganya? Ni nini sasa unachunguza maisha yangu ya kindani? Tumekuja kuongezea.
Ama hutaki kumzungumzia mtoto tuseme?
Nunua but product, uache mambo mingi.
Oh, ungependa ninunue products?
Uko unatesa. Utaangukia president wa Dubai, Prince.
Ndoto yako ni gani katika maisha? Unatamani nini ambacho unakitamani katika maisha yako?
Ndoto yangu mimi
Tuseme katika maisha, miaka labda kama 5 ijayo, miaka 10 ijayo.
ijayo, miaka 10 ijayo ama miaka 5 ijayo, naweza taka nikuwe mkubwa zaidi venye sahi niko kimaisha. Pia naweza taka haga zangu zikuwe kubwa times 2 venye ziko sahi. Pia naweza taka tupate watoto na mzae in 5 years from now.
Unataka kumzalia mzee?
Watoto watatu.
Aha.
Hata kama watatoka wakiwa na meno.
Mzee uwezo nao kwa sababu umesema juzi kwenye server kidogo pia
Watatoka mzee magoti dada.
hakuweza kufika penye ulikuwa unatarajia.
Magoti likataa.
Clemo alikuwa lazima urudi kwa hiyo topic.
Nakwambia ana hopes lakini ngo.
Kuja kuulizia.
Clemo acha kujichokesha. Hai.
Ati kama mwanahabari, kama mwanahabari.
Anafuatilia, anataka kusikia kama kuna nafasi.
Nataka kujua huo mzee watoto atatoboa kweli kuwapata watatu.
Basi tutafanya hizi mavitu za hospitali hizo.
Na nyio mnapanga kufunga lini? Umesema mko kwenye harakati za kufunga ndoa rasmi sasa.
Si ukwe mpole. Step by step.
Haya. Unashikishaga mwenyewe?
Ai, jobless corner lazima turipoti daily.
Na mzee pia anapiga.
Ah.
Okay. Lakini wewe mwenyewe jaba, nini tena?
Jaba, Jaba tu.
Stara gani nyingine?
Drinks.
Jaba mpaka saa 9 usiku, eh?
Oh, mpaka saa 9 usiku. Na mzee sasa unakaa naye saa ngapi? Ama mzee pia mko naye Jobless Corner?
Ya, nataka kulala.
Oh. Ah.
We ni kazi.
Kazi kazi kweli.
Tell me, by the way, engagement yako ilikuja kama surprise.
Oh yes,
Tell me about hiyo siku vile ilikuwa mpaka kwa kuwa engaged.
imagine tulikuwa China Square.
Alinidanganya ati twende tuangalie sijui flower pot ya gold, kitu kayo ya vase ile. Tukaenda tukapata shelves ni empty, most of the shelves. So nini, akanibuyia tu chocolate, tukatoka. Juu tulikuwa tumeelewana nini, tukienda huko tutaenda na executive. So Yeah.
Uber executive.
So tukaorder executive. Akasema tutoke kwa gate 'cause hawezi ingia, ni late. So tulifika hapo kwa gate, mi naona jamaa ameenda chini kwa magoti na magoti yake, unajua nilikuwa naogopea.
Mimi hata niliona ni kama aliamka aje?
Nilimshikilia. Hiyo age lazima usaidie wazee kidogo, lakini huyo ni boyfriend.
Okay.
So mi nikaona boyfriend wangu ameenda chini. Unacheka nini? Boyfriend Yeah, my boyfriend nikaona ameenda nini, Clemo unacheka?
Down on his knees.
Boyfriend wangu akaenda down on his one knee, akapropose, ndio hiyo na si mboste.
Story.
Sasa ni ipi hizi? Si ni mbili?
Hey, you don't know what.
Oh, it's one. Oh, it's one.
Hii hata ni alinibuyia ya Versace, unaona it's a Versace ring. Kaambia Manzi wa Kibera amepanda bei from low budget to high demand.
Na unasema hata Kibera pia hivi unaenda kuhama.
Kibera? Yes, but sasa ilikuwa ikuwe tu surprise. But sawa guys, tangazo, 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 na hama Kibera.
Sasa
Sasa ukiama utaitwa Manzi wa Kibera kweli?
Yes, I'll return my name. Nyumba itabaki hapo hapo. Ndakuwa nalipisha 200 bob per night.
Oh, itakuwa
Kwani inakuwa
Itakuwa Airbnb hiyo nyumba yangu ya ghetto. Yes.
200.
Yes, you have a feeling of how Manzi wa Kibera feels when she was staying there.
200 tu.
200 kwa usiku. Hata kasuku ya kususu iko hapo nje. Shida tu ukisikia Au, wacheni watangazie vizuri mwende.
Tumwache aende. Nafikiri anaweza ondoka.
Kwa hiyo 200 guys, ukisikia panya ikipita usistuke.
Ati hao ni majirani.
Lala. Lala.
Ati hao watakuwa ni majirani zako. Hao watakuwa ni majirani zako wanapita.
Hiyo ni part of. Ukisikia maboys wametoka huko, wametoka kuiba, wametolewa siaka na makara, usiamke, lala.
Tulia.
Hivyo ndo mi ulala. So you are 200 exactly how Manzi wa Kibera feels.
Sawa.
But we mwende ndakupea one night free.
To experience.
Yaani usikizi.
Na ukuja na soja kaa 37 wapande hadi juu ya mabati. Wajua uko waizi wanaingianga hadi na mabati ya juu. Haya, unastukia wako katikati ya nyumba, boom.
Mbona lakini nataka kunitishia maisha. Yeah.
Ndio, lakini ndio kweli. Ndio kweli kabisa.
Kuishi ghetto ni kazi mwende.
Ukweli?
Ndio kweli kabisa.
Hivi katikati ya nyumba unastukia boom.
Wako ndani?
Watu wako ndani.
Utafikiria ni pusi.
Nakwambia form.
Inapita tu. So unajua ni mabati na ile sauti kidogo kidogo unasikia boom. Utapiga nduru ama utastuka?
Kwa hivyo unangoja wakuibie?
Utasusu juu sasa umestuka, unashindwa ukimbie wapi ndio huyu.
Na kasuku iko hapo.
Na kasuku.
Ay, asante. Asante sana Manzi wa Kibera. Tuambie watu wa kufollow wapi kwenye mitandao ya kijamii.
Mnifollow at Manzi wa Kibera, TikTok, Instagram na YouTube at Wakiberas.
Yes.
Yes. Thank you so much. I love you guys to the moon and back. Na mmesikia tangazo, tangazo, nyumba ni 200 kwa usiku. Panya waizi wako available.
Kama mtu anataka
Amenities ni panya. Juu ukihamia kwa apartments unapeangwa list ya amenities, gym, supermarket. Amenities yangu ni rahisi. Kuna panya upita, kuna waizi wanatolea ngoma mbio na makarao. Ya tatu kuna kasuku hapo nje ya kususu. Sasa lazima utembee na panga ukienda kususu.
Bye, by the way.
Haya, bye bye.
Huyu nani?